Mtazamaji, mazishi ya Profesa George Magoha yalisheheni mbwembwe za aina yake.
Na kinara wa Azimio Raila Odinga akivalia sare za tamaduni na kumuomboleza Magoha kwa njia ya kipekee.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Mazishi ya mwenda zake Profesa George Magoha yaliwaleta pamoja waombolezaji wa kila aina. Kinara wa Azimio Raila Odinga alimuomboleza Magoha kwa njia ya kipekee. Alipotua Yala, alivaa sare za kitamaduni kisha kuelekea kwa sehemu ya mazishi kwa miguu. Piga densi waliandamana na Odinga huku wakiwa na ng'ombe wawili waliofungwa vichwa vyao kwa matawi. Safari hii iliendelea hadi kwenye sehemu ya mazishi ambapo Odinga na viongozi kutoka kaunti ya Siaya walitamka maneno maalum kumwomboleza Magoha. Mjane wa Magoha, Daktari Barbara Magoha, naye alitumia fursa hiyo kumpa mumewe mkono wa buriani.
You could step on anybody's toes, but you couldn't doubt one thing. He was very sincere. Please, George, rest in peace.
Have peace. Pray for him. If he wronged you, forgive him. Please, I repeat, forgive him because nobody is perfect.
Barbara Magoha akiwaelezea waombolezaji eneo la Yala huko Gem kuwa alichagua kumwomboleza mumewe kwa njia ya Kinigeria ambayo ndiyo asili yake. Mwanawe Magoha naye alikuwa na haya ya kusema. Saa chache kabla ya saa 10 mwili wake Magoha ulizikwa nyumbani kwake Yala, kaunti ya Siaya. Kwa heri Profesa George Magoha. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.